Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakitangaza kuongezea mkataba baadhi ya wachezaji wao ikiwemo Shomari Kapombe aliosaini leo mikataba ya miaka 2 pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, kesho ikumbuke kwa Simba Sports wataondoka Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya kwa takriban wiki 3. Hivyo wameendelea kutambulisha wachezaji kadhaa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Simba Sports leo, good news ikufikie, wametangaza kumsajili mchezaji wao wa 4 katika msimu huu 2023 2024, ambapo katika taarifa rasmi ya Simba inasomeka hivi: Duchu arejeshwa tena unyamani. Mlinzi wa kulia David Kameta Duchu amesaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kusalia katika kikosi chetu. Duchu tulimsajili kutoka Lipuli FC Julai 2020, akatumikia msimu mmoja kabla ya kumtoa kwa mkopo katika timu za Biashara United, Geita Gold na Mtibwa Sugar. Kiwango cha Duchu kimeimarika na benchi la ufundi limeona ni muda mwafaka kurejesha kikosini kuitumikia timu kuelekea msimu wa ligi kuu 2023 2024. Kurejea kwa Duchu kikosini ni kama usajili mpya, sababu tulimkosa kwenye kikosi chetu kwa miaka 2. Duchu atakuwa sehemu ya kikosi kitakachosafiri kwenda Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Ikumbuke kuwa mpaka sasa hivi Simba Sports wamemsajili Abraham Kramo kutokea Ivory Coast, Willy Essomba Onana kutokea Kameruni pamoja na Che Malone kutokea Cameroon akitokea klabu ya Coton Sports ya kule Cameroon. Unadhani nani anatakiwa ongezwe katika kikosi cha Simba Sports kuelekea msimu ujao? Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwana, ndo producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Snapchat pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo.